Vipi?
Negative mume wangu.
Kwa nini nakuwa hivi?
Hata mimi mwenyewe sielewi. Tangu kupoteza mimba yangu miaka 2 iliyopita, sijui ni kwa nini sipati tena ujauzito.
Inatubidi tuwe na subira sana mke wangu. Sawa?
Mpaka lini? Na ni kwa nini mimba zako hazikae tumboni kwangu?
Pole mke wangu. Pole. Sawa?
Ona mume wangu, tayari una mtoto mkubwa. Vipi kuhusu mimi?
Mke wangu Mande. Awanda ni wa kwetu sote.
Awanda ni wa kwako wewe na Mwamtumu. Yule ni mtoto wenu utotoni.
Ehe. Umeshasema mtoto wetu wa utotoni. Yule tulipata miaka 8 iliyopita mke wangu. Eh? Mwantumu akamchukua akaondoka naye kwao Vigwaza. Hakunipa nafasi kabisa ya kuweza hata kumhudumia, kufanya lolote kuhusu yule mtoto. Ila sasa hivi nimekuwa mkubwa mke wangu. Umeshaelewa? Nataka sasa nipate mtoto na wewe kwa kutumia akili yangu na matakwa yangu. Umenielewa eh? Usilie.
Lakini mambo hayawi sasa.
Ah, yatakuwa. Usilie. Sawa.
Huna haja ya kunyata mshwa. Najua umetokea kwake.
Kwa nani?
Unamjua mwenyewe.
Ah. Kwa ndo maana wakafanya vile, si ndio? Umemleta bibi, mama yako. Kwa ulijua yupo ndani au?
Ulitakaje choo?
Sio nilitakaje? Nataka ujue natakaje.
Mwaga sela.
Naomba uache kunifuatilia mdogo wangu.
Umeleweka.
Afu usiniambie hivyo mimi.
Ma!
Kwa unadhani naogopa?
Nitakufundisha kukuogopesha Chorokobisi.
Ah? Kwa mdogo wangu unanivutia, sio?
Hii ni ngumu ambayo hujawahi kuiona. Nataka nikuonyeshe Chorokobisi. Kisa ulinichangia na babako mdogo, unadhani nitakuwa mnyonge?
Oh. Kumbe
Sio kumbe. Hivi ndivyo ngumu kwa ngumu.
nimefurahia kujua kwamba unaijua ngumu.
Nimeishi miaka yote ngumu bro.